Mpaka sasa kiu ambayo bado inaendelea kuwepo kwa sababu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kutokea kwenye ile nafasi ya kuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM mpaka kulamba uteuzi wake akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha, RC, Regional Commissioner of Arusha. Na hapa kwa upande mwingine pia akiwa katika sehemu kubwa sana watu kuweza kutamani pia Ole Sabaya pia iweze kusikika pia naye pia ni miongoni mwa wale ma regional commissioner wa sehemu yoyote, manake kumekuwa na maoni mengi sana kwa wananchi ambao wamekuwa wakitamani kuweza kuona combination imekaa vizuri, yani katika chama cha CCM kuweza kuwapata watu kama Paul Makonda, lakini pia hata kwa Ole Sabaya ambao pia wamekuwa ni viongozi ambao wanazingatia misingi na jitihada. Yani siku zote kiongozi ni yule ambaye pia amekuwa akizingatia yale ambayo yamekuwa yakiwa katika sehemu ya ilani ya chama, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa na msimamo. Sasa kwa aina ya watu hawa wawili ambao nazungumzia Ole Sabaya, lakini pia na Paul Makonda ambaye yeye ni RC, Regional Commissioner wa Arusha. Of course nafikiri kama zile ni sehemu za kuweza kuangalia nani ana sifa kama hizo, manake Paul Makonda na Ole Sabaya wamekuwa na sifa kama hizo za kuwa ni viongozi wenye kufata ilani ya chama, lakini pia viongozi ambao pia wamekuwa makini sana kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa na kuzingatia misingi kabisa ya utekelezaji wa taifa letu la Tanzania ambalo linahitajika kuwa na maendeleo kwa wakati sahihi. Ila cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media. The best thing to do is to subscribe, like and comment. Mpaka sasa kiu ambayo bado inaendelea kuwepo kwa sababu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kutokea kwenye ile nafasi ya kuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM mpaka kulamba uteuzi wake akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha, RC, Regional Commissioner of Arusha. Na hapa kwa upande mwingine pia akiwa katika sehemu kubwa sana watu kuweza kutamani.